Hiki alichokifanya Christina dhidi ya Loveness, kumwekea sumu Loveness. Leo hii tunampoteza Loveness katika wakati ambao hatukutegemea, mpenzi mtazamaji. E bana, mpenzi mtazamaji, leo nimekuandalia full content, matukio ambayo naamini yanakwenda kukupa ukweli wote kuhusiana na hiki ambacho kinakwenda kumkuta Christina, kwa sababu ameweza kumwekea Loveness sumu. Sasa unadhani kitu gani ambacho kinakwenda kumtokea Christina? Mpenzi mtazamaji, nikusii kama ndo kwanza unaingia katika YouTube channel yetu pendwa, kwanza tumia muda huu kuonesha upendo wako mpenzi mtazamaji kwa kubonyeza alama neno subscribe, maneno meusi chini ya hii video. Ukibonyeza alama neno subscribe, basi utakuwa umefanya urahisi na utatufanya sisi tujue kwamba wewe umekuwa kwanza kufuatilia movie yetu ya Mtoto wa Bosi na Mfanyakazi Wake. Lakini wakati unabonyeza alama neno subscribe, usisahau kuacha komenti yako kuhusiana na Christina. Wewe unatamani Christina apitie adhabu gani? Unatamani Christina apitie magumu gani kutokana na jinsi ambavyo ameweza kumwekea Loveness, mwanamke ambaye, dada wa kazi ambaye tulikuwa tunatamani, tulikuwa na matarajio kwamba anakwenda kuolewa na Kevi, lakini nao hawezi kuolewa na Kevi, hawezi kuolewa na Kevi kwa sababu tayari tumempoteza na hatujui kama atapona. Hali ya Loveness mpaka sasa ni mbaya, mpenzi mtazamaji, yupo hospitali na hii ni baada ya kuwekewa sumu, I mean kuwekewa sumu na Christina, mpenzi mtazamaji. So unayo nafasi ya kuacha komenti yako kwa hiki alichokifanya Christina. Wewe unatamani Christina apate adhabu gani? Lakini unatamani Loveness, unampenda Loveness? Kama kweli unampenda Loveness, basi usahau kuacha komenti yako na kubonyeza alama neno subscribe, maneno meusi chini ya video. Kubonyeza alama neno subscribe, basi itakuwa rahisi kwa kupata taarifa na notification. Ni sikumuona akiishi maisha magumu, sasa ni kwamba anakwenda kuyaishi sasa yale maisha magumu. Sasa mpenzi mtazamaji, anakwenda sasa kuokota makopo barabarani Dennis. Unaona mpenzi mtazamaji, hiyo ni adhabu tosha ambayo mimi na wewe tokea episode namba 1 mpaka hii tumekuwa tukitamani Dennis apitie adhabu hiyo, kwa sababu ameweza kufanya mambo ya ajabu, ameweza kumfanyia Kevi mambo ya ajabu, mpenzi mtazamaji. Kwa hiyo kuhusiana na Dennis, nataka nikupe short story. Yes, short story jinsi movie ilivyo, jinsi movie inavyoenda. Bana, ikumbuke kwamba Dennis alimtuma Oti Msaliti. Of course ni kwamba Oti Msaliti ni kijana ambaye mwanzoni alikuwa anaonekana kama mtu mwema mbele yake Dennis, unajua? Na Dennis akawa anamwamini na kumshirikisha katika mipango yake, akiamini ya kwamba huyu Oti anakwenda kunisaidia mimi kuipata kampuni, lakini vile vile anakwenda kunisaidia katika uuzwaji wa mali. Kwa hiyo Dennis alivyo mpumbavu na wanasheria wake, ilimbidi majukumu yake yote ya kuuza viwanja, mali zake amkabidhi Oti Msaliti. Naona tunajua tena mtu kishakuwa na pesa, kuna baadhi ya vitu upendi kuvifanya, utaki uvifanye, kwa sababu unajua kwamba ukikifanya hiki kitu basi jamii itakuona wewe wa tofauti. Itakuwa ni utajiona wa tofauti, unaona, unajua. Kwa hiyo Dennis akawa anaishi katika hayo mazingira. Kumbe Oti Msaliti naye sio mzembe, unajua. Oti Msaliti naye sio mzembe, naye alikuwa anapanga mikakati kwamba nikifanikiwa kuyajua yote ya Dennis, basi naamini uwezekano wa Dennis kumshusha chini upo. Alikuwa anaamini katika mawazo yake kijana Oti Msaliti, lakini kwa bahati nzuri Mungu akamsaidia akabahatika kumtapeli Dennis mali zote. Dennis huku akiwa na matarajio kwamba na uzuri Dennis alikuwa sebuleni anatizama movie, naona wakiwa wamewekeana maagano na Oti Msaliti kwamba saa 1 tukutane kwa ajili ya kuipokea pesa. Kumbuka kwamba Oti Msaliti alimwahidi Dennis kwamba saa 1 nakuletea pesa ambayo nimeweza kuuza viwanja kila kitu zaidi ya milioni 200, unaona. Kwa Dennis akiwa na tabasamu sebreni, naona. Lakini ghafla nashangaa inafika saa 1 sioni chochote, sioni SMS. Why? Rafiki yangu vipi, imekuwaje? Lakini akawa na akapuuza, naona. Lakini imefika saa 2 kamili, Dennis arudi sasa kule kwa dalali, naona kutizama, je, yule kijana vipi, mbona aleti marejesho? Naona Dennis anaelekea kule, anaambiwa kwamba yule kijana uliyemtuma kashasepa na kasepa na mademu zake wawili wameyama. Mpenzi mtazamaji, Dennis kusikia hivyo anajikuta kuchanganyikiwa, anajikuta kuingia katika Hisia ya huzuni, haelewi afanye nini, anaanza kuchanganyikiwa mdogo mdogo. Dennis haelewi. Naona sasa, mpenzi mtazamaji, unadhani ni kitu gani ambacho kinakwenda kujitokeza? Muhimu zaidi ni kukaa na sisi mpenzi mtazamaji, kukaa na sisi mjini YouTube, lakini vile vile usisahau kubonyeza alama neno subscribe, bonyeza alama neno subscribe na kutofollow.